Na kwingineko ni kwamba waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewakashifu wabunge kwa kutupilia mbali ripoti kuhusiana na sukari bandia.
Akizungumza katika hafla ya kumkaribisha nyumbani mwakilishi wa wodi ya Kabula Vitali Sifuna, Wamalwa alisema kuwa hatua hiyo ya wabunge ilidhihirisha kuwa hawajali maslahi ya wakulima wa miwa humu nchini. Aidha, alipendekeza kuundwa kwa jopo la kuchunguza sakata hiyo ya sukari.
Marefu. So don't try this at home.
Na sisi hapa Western, sukari is the mainstay of our economy. Uchumi wetu unategemea nini? Sukari. Ukiharibu hiyo utakuwa umetuua sisi kiuchumi. Na jana nimesema huko, what happened actually can be compared to terrorism. It's economic terrorism. Ni kama kutupa bomu hapa na umalize hii Nzoia, umalize Mumias, si watakuwa wametumaliza jamani?
Mimi nikizungumza kwa mambo ya miwa naweza kuwa ni mwembamba, lakini wale wakulima ambao wako nyuma yangu ni zaidi ya milioni 2 ambao wanapanda miwa katika sehemu yote ya Kenya. Na yeye anazungumza mambo ya miwa, awachane na yeye, hajui vile wanapanda miwa.